Huyu msichana wa Garissa mwenye amesema ati Garissa hawataki Mjaluo, Mkisii na Mluhya, tunataka tuwaambie hii Garissa ni Kenya na Garissa si ya Wasomali, Garissa ni ya Kenya. Kwa hivyo akuwe na heshima na Murkomen, CS wa Interior Security. Tunaomba huyu msichana ashikwe na awekwe ndani na awache hiyo kiburi ya kutuambia ati yeye anatupangia, anatuambia ati watu wataenda Garissa kufanya kazi. Garissa ni Kenya na Garissa ni ya Wakenya. Kwa majina naitwa Patrick Bwere, mkaaji wa Nairobi, mzaliwa wa Western. Majina ya utani nafahamika kama Patrick wa Nairobi, social media. Nataka kuongelea hawa Wasomali. Wasomali wanaanza kutuchokoza, but wajue sisi tuliwakaribisha na wanafanya biashara without, I think hakuna condition sisi tumewawekea. Na hata ukienda hapa Eastleigh, Wasomali wanakuja wanafungua biashara, unapata Msomali hata si Mkenya, hata hajui Kiswahili, but anakuambia, anakuonyesha, anasema ako na kiburi ingine ya juu na anakuonyesha ako na ID. Sasa wanafungua biashara, hiyo biashara hata waandiki wa Kenya. Sisi wa Kenya wenyewe tunabaki tunahangaika, hatuna kazi, lakini unapata Msomali ameweka kazi, ameleta, ameendea Msomali huko Somalia, amemleta. Msomali hajui Kiswahili, hata kuuza biashara hajui, aongeleshe customer nini. Alafu sasa imefika time wameshiba, hata hao nao wanataka kutuambia vyenye sisi inafaa tukae kwa nchi yetu, na sisi tuliwakaribisha. Huyu msichana wa Garissa mwenye amesema ati Garissa hawataki Mjaluo, Mkisii na Mluhya, tunataka tuwaambie hii Garissa ni Kenya na Garissa si ya Wasomali, Garissa ni ya Kenya. Kwa hivyo akuwe na heshima na Murkomen, CS wa Interior Security. Tunaomba huyu msichana ashikwe na awekwe ndani na awache hiyo kiburi ya kutuambia ati yeye anatupangia, anatuambia ati watu wataenda Garissa kufanya kazi. Garissa ni Kenya na Garissa ni ya Wakenya. Garissa si ya Wasomali. Kwa hivyo hiyo fitina wameanza, na kama wanataka sisi tutaanzisha movement, tutamobilize watu, biashara zao tuwafukuze ikuwe kama South Africa, na tutawafukuza pia hao warudi kwao. Hawa South Africa wenye wanafanya hii Kenya pia tunakaribia hapo. Sisi hatutaki hiyo ujinga. Nimemaliza.
Kwanza nataka nishukuru Bunge la Wananchi kwa kuproduce kijana mwenye anachapa kazi pale Mama Lucy, kijana Gaucho. Jana nimeona ameenda kwa hospitali, ametembea pale. Hiyo ni ishara ya kwamba vijana wanaweza hata licha ya masomo. Jambo la pili, nataka serikali kuu izingatie hii maneno ya Gachagua vizuri kule kotini, sababu jambo lenye nataka niongelelee kuhusu koti, mambo na koti ya Gachagua. Hakuna hata nini.
Nguvu imeisha.
Unajua huwezi unless una address.